Rais, jambo la pili ni kukushukuru tu. Viongozi wangu wote wamesema, sina sababu ya kurudia maneno waliyosema, lakini na kila sababu ya kukushukuru kwa kazi nzuri njema ambayo umetufanyia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hususani wakazi wa wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 wakati unapita katika nchi nzima ulieleza mambo ambayo utakwenda kuyafanya yaliyokuwa yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo hayo, Mheshimiwa Rais, yalihitaji kuwa na watu waliogawanyika katika makundi matatu. Moja, walioweza kuyaandika yale mambo, lakini la pili, wale ambao watakwenda kuyatekeleza, lakini la tatu, watakaoamini ya kwamba tukimchagua kiongozi huyu haya ndiyo yatatokea. Tafasiri yake ni mepesi, Mheshimiwa Rais, ya kwamba Watanzania mwaka 2015 walichagua maendeleo, hawakuchagua kabila, hawakuchagua dini, hawakuchagua ukanda, walichagua maendeleo. Na leo wanayashuhudia na kwa ujasiri mkubwa ya kwamba naam, tuliyotaka yatatekelezeka ndani ya kipindi cha awamu ya 5. Mheshimiwa Rais, tunaingia mwaka huu 2020. Na sasa kupitia tume yetu ya uchaguzi imeelekeza kuanzia tarehe 14 ya mwezi huu wa pili mpaka tarehe 20 uhuishwaji wa daftari katika mkoa wa Dar es Salaam utaanza rasmi, na tutakuwa na vituo 1661 vikiwa vimeongezeka vituo vipya 47. Lengo ni kuhakikisha kila mwananchi anayekaa katika jiji la Dar es Salaam anatumia fursa yake sahihi ya kwenda kujiandikisha au kuhuisha taarifa zake ili awe mpiga kura halali mwaka 2020 mwezi wa 10. Mheshimiwa Rais, wako watu walio kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wananchi ambao wamefikisha umri wa miaka 18 lakini hawakupata sifa hiyo mwaka 2015. Daftari hili limetoa nafasi wao kwenda kujiandikisha. Kundi la pili ni wale wananchi waliohama kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine, nao pia daftari hili chini ya tume ya uchaguzi limewapa fursa ya kwenda kujiandikisha. Lakini kundi la tatu ni wale wananchi ambao aidha wamepoteza vitambulisho vyao au wamepoteza kumbukumbu zao, wanayo haki pia msingi ya kwenda kuhakiki taarifa zao ili ndani ya siku 7 tuweze kukamilisha wajibu wetu mwezi wa 10 tupate haki ya kumchagua kiongozi. Ninaomba kutumia fursa hii adhimu, Mheshimiwa Rais, kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ifikapo tarehe 14, ambayo hii siku ni maarufu kwa mwezi wa pili kuwa ni siku ya wapendanao, twendeni tukajiandikishe na kuhakiki taarifa zetu, tuonyeshe upendo wetu kwa maendeleo, na hapo ndipo tutapata sifa stahiki ya kumchagua kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, nimelisema hili kwa upana mkubwa kwa sababu najua ndio lenye tija ya kuleta maendeleo. Bila kuwa na haki ya kupiga kura, bila kutimiza wajibu wako, utapoteza haki yako na mwisho wa siku utabaki kulalamika. Tunahitaji tumchague kiongozi wetu tena aweze kuendeleza yale mema mazuri aliyofanya kwa ajili ya mustakabali mkubwa wa taifa letu, kwa kizazi chetu na kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia kwa kukushukuru sana. Ningesema mengi lakini yote yamesemwa. Lakini moja kubwa, umenipa jukumu la kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na nisingependa kuongea mengi kwa sababu nawafahamu wananchi wa Dar es Salaam, ukiwaambia mambo mengi wanasahau. Nataka leo tujikite tu kwenye wilaya moja ya Kigamboni. Wakati naingia kwenye mkoa, wilaya mpya ulizonikabidhi ni mbili, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Lakini kwa bahati mbaya wilaya zingine zote ikiwemo na wilaya mpya ya Ubungo hazijapangwa vizuri. Niruhusu Mheshimiwa Rais, kupitia miradi ya maji, umeme, hospitali, barabara, ni ufinyange hii wilaya ya Kigamboni iwe ni wilaya ya kisasa ya namna yake, ambayo na mimi nitabaki kwenye kumbukumbu ya historia ya kupanga mji vizuri. Na ndio maana tuliamua kwa makusudi hata ndugu zetu wa Yanga waweke makao makuu yao wilaya ya Kigamboni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika barabara tuliyokuomba kuna maeneo mawili muhimu. Moja ni eneo la viwanda. Mkoa wa Dar es Salaam eneo pekee la kupumulia ni wilaya ya Kigamboni. Eneo hili la viwanda tunataka katika mkoa wetu liweze kuzalisha ajira mpya. Tukipata hii barabara, tuna uhakika Mheshimiwa Rais, viwanda vya Kigamboni vitakuwa ni viwanda vya namna yake.
Lakini mheshimiwa, tumetembea huko duniani tumeona. Ukienda pale Manhattan, New York City, upande wa pili utakutana na kisiwa cha Jersey. Utakuta kuna mambo mazuri. Haka ndio kakisiwa ketu kawe na hoteli nzuri za kitalii, fukwe nzuri za watu. Sehemu mtu akitaka kwenda kula maisha anasema ni Kigamboni, hapana sehemu nyingine. Na ndio maana tumepanga kuhakikisha kwamba ile barabara ikikamilika, showroom zote za magari ziweze kuwepo Kigamboni. Mheshimiwa Rais, Dubai pale wameanzisha mji wa magari. Japani pale wameanzisha mji wa magari. Sisi Afrika Mashariki na Central Africa tukiweka habu yetu ya magari Kigamboni, watu watatoka Afrika zote kuja kununua magari Kigamboni. Uchumi wetu utakuwa, hoteli zetu tutafanya kazi nzuri, na wana Kigamboni hapa watabaki kuteleza tu. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, ukinipa microphone naweza kusema mengi, lakini chapa kazi. Tuko pamoja na wewe. Viongozi wa dini hawa kila siku wananiambia hivi, mzee analala? Nawaambia mzee analala kwa maombi yenu. Unawawaza Watanzania kuliko hata familia yako. Na nafikiri unatufundisha mambo ambayo hatukuwahi kujifunza. Na ndio maana naungana na kauli ya shehe wangu wa mkoa ya kwamba mti ukinyoka kimvuli automatic kinanyoka. Zamani tulikuwa tunahangaika kunyosha kimvuli, kumbe mti wenyewe ukiwa umepinda kimvuli hakiwezi kunyosha. Mheshimiwa Rais, tumenyoka hata sisi vimvuli. Asante na karibu Kigamboni.